Mbunge wa Ruangwa ambaye pia ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea hospitali ya wilaya ya Ruangwa na kukagua miradi mbalimbali inayoendelea ikiwa ni pamoja na kuangalia hali ya chakula katika soko kuu la wilaya hiyo. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed Walindi inasomwa hapa studio.
Akiwa katika hospitali ya wilaya hiyo alipata fursa ya kukagua ujenzi wa uzio unaojengwa kuzunguka hospitali hiyo pamoja na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa duka la dawa linalojengwa na bohari kuu ya madawa nchini MSD, na baadaye kupokea misaada mbalimbali ya vifaa tiba vilivyotolewa na wahisani mbalimbali kusaidia uboreshaji wa huduma za afya wilayani humo. Pamoja na kushukuru kwa kukabidhiwa misaada hiyo, pia alieleza kuridhishwa na hali ya utoaji huduma kwa wagonjwa, huku akiwashukuru watoa huduma wa hospitali hiyo. Baada ya ukaguzi huo, mbunge huyo alitembelea soko kuu la wilaya hiyo kuangalia hali ya upatikanaji wa chakula na kuweza kukutana na makundi mbalimbali wakiwemo mamalishe, ambapo alitumia fursa hiyo kuwataka wafanyabiashara wadogo pamoja na mamalishe kujiunga pamoja na kuanzisha vikundi ili wanufaike na mikopo ya fedha zitakazotolewa ili kuimarisha biashara zao.
Kama ni wakina mama lishe, mkae pamoja. Ni rahisi kuwaongezea mtaji, ukaboresha pia hata chumba chako, ukaongeza, ukapata na friji, ukafanya biashara, mtu anapata maji baridi hapo hapo ndani, soda baridi hapo hapo. Lakini bila kuongezewa mtaji huwezi kufika mbali. Tunajua mnafika, mnafanya biashara zenu, lakini muhimu sana. Kwa mfano sasa hivi zinakuja milioni 50 kila kijiji. Mwenyekiti wa soko ni rahisi kusema mimi na kikundi changu hapa cha wakina mama lishe.
Katika hatua nyingine, mke wa mbunge huyo ambaye pia ni waziri mkuu alikabidhi baiskeli mbili za walemavu kwa kina mama wawili wenye ulemavu ili ziwasaidie katika maisha yao ya kila siku, huku akitumia fursa hiyo kuwashukuru akina mama na wanaruangwa kwa maamuzi yao sahihi yaliyofanyika katika uchaguzi mkuu uliopita.
Mimi naamini wamechangia kiasi kubwa kuhamasisha kina mama wengine waweze kumpigia kura mheshimiwa, lakini pia kukipigia Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Kwa hiyo kwa jambo hilo mimi naomba niwakabidhi akina mama hawa baskeli ambazo zitaweza kuwasaidia kuendelea kufanya shughuli zao za kila siku za kijamii.
Namshukuru sana Mrs. Majaliwa, aendelee na moyo huo wa kutusaidia wenye hali kama sisi, ila namwomba mheshimiwa asiishie hapa, kwa sababu kuna michezo ya watu wenye ulemavu.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na wakazi mbalimbali, marafiki wa Tanzania toka serikali ya China chini ya Bwana Joseph Kahama walikabidhi msaada wa madawati 140 kwa ajili ya kupunguza uhaba wa madawati kwa wilaya hiyo ili kusaidia jitihada za serikali ya mkoa wa Lindi katika kuboresha elimu. Baraka Ngemba, Channel.